Shinda kuzungumza na wazazi wako, akanipa muda angalau nikatafuta pesa ndo nikaenda.
Ila siku akifa utamla nyama na sitaki nimuone hapa kwangu.
Wapi huyu mdada mpumbavu, yani kuanzia mchana nitembeza na hili jua na hii njaa ndugu yangu hata sijara.
Kwa nini unatukana matusi makubwa kama hivyo?
Ah, atajisikia vibaya. Sasa nataka na mimi ajisikie vibaya kama mimi nilivyojisikia vibaya kumkosa yule mteja.
Naomba tuwasamehe.
Unaona haya mahindi yote haya na maharage yaliyomo haya. Mimi nilikuwa naomba tukua, yani nikuachie kabisa yote.
Kaka, nilikwambia mdogo wangu arudi nyumbani.
Shoga, sio vizuri kumsema hivyo mwenzenu. Hey.
Nikajua umeniletea kitu cha muhimu, kumbe umeniletea kinyangalagosi kama wewe huyu.
Ah, yote. Na ile jeneza nafanya nini mle kwenye?
Huwezi jua ndugu yangu.
Binadamu gani bwana? Mtu unakwambia hivi mtu amekufa wakati mtu unamwona kabisa yupo hai.
Kwa vile mmezaa mtoto na mtoto mmempa jina langu la Kumalija.
Yaani kama mmetumwa kuleta uchawi hapa, hapa hamwezi kunishika uchawi, sawa eh?
Ila huu sio uwezo wetu. Huu ni uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Tunajaribu hivyo vitu tunakanyaga kanyaga tunaondoka.
Wewe sitaki.
Bahati.
Niangalizie hivyo vitu.